Twaulizwa swali, yani mtu baada ya kuswali swala ya witri aweza kuswali swala nyingine ama aweza kuswali tena witri mara mbili? Sio na kiamu leili. Tayeb, aweza kufanya kiamu leili baada ya kuswali witri? Naam. Swala ya witri haimzuii mtu kuswali swala nyingine yoyote, haimzuii. Lakini witri yajizuia wenyewe kuswaliwa mara mbili. Witri huwezi kuiswali mara mbili. Ukisha kuswali ishai ukaswali witri, kisha ukainuka usiku utaswali tahajudi, hizo kiamu leili, utaswali swala utakazo nyingine hata elfu, lakini huwezi tena kuswali witri. Witri yenyewe huwezi tena kuiswali. Na uzuri zaidi wanazuoni wametuwekea uswali rakaa moja, uswali rakaa moja kuivunda hii witri ya nyuma, ili upate kuswali tena upya witri iwe ndio swala ya mwisho. Narudia tena, manake ni masala muhimu na matatiza wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi mbili zimepokewa. Ya kwanza tuambia, man lam yanam hatta yutira fa huwa hazim, mtu ambaye halali mpaka aswali witri, Mwenyezi Mungu humkusanyia zile haja zake zote akamfanyia yeye mwenyewe. Ni hadithi sahihi. Hadithi nyingine tuambia, ij'alu akhira salatikum billaili alwitra, fanyeni hivi swala yenu ya mwisho usiku fanyani ni witri. Sasa hii ya kwanza imeambiwa mtu asilale mpaka aswali witri mwanzo, manake ni kuisisitiza ile swala asiikose. Lakini kama ana uhakika atainuka, bora zaidi aiweke usiku. Lakini pengine hana hakika kwamba atainuka, akaswali witri baada ya kuswali isha, kisha usiku akainuka akakuswali swala nyingine, aweza kuswali zote. Na hii ni witri, aweza kuswali rakaa moja kwa nia ya witri, ataivunda hii ni witri ya nyuma, kisha atafanya ibada hizo swala nyingine zote ataziswali, mwisho ataswali witri, kwa sababu ile ya nyuma atakuwa ameivunda. Au pia si lazima, haina haja ya witri,